We! Hey, hey! Hey, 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 hey! Hey!
Mimi nakwambia zinazungushwa hapa kwa studio.
Ai, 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 ai.
Amejaliwa. Umejaliwa.
Ndugu yangu.
Mashallah.
Mungu amenibariki bure tu hivyo.
So, umebarikiwa. Umeziona?
Ukibarikiwa na kipawa unakitumia vizuri.
Nimeziona. We? We?
Hey, karibu sana mami, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Tuko na Justina Syokau mwenyewe nakwambia.
She's in the building.
You're looking amazing.
Pop.
Thank you.
Ai, unakaa poa sana baji.
Nakaa smart.
Ai sana.
Ngai leo nalala na viatu.
Oh my God.
Kama nimeambiwa hivyo hewani Radio Maisha analala na viatu, kwani iko nini?
Hey, only yeah.
Nilisema kabla mwaka uishe.
Hey.
Furaha, furaha, furaha mpaka mwisho.
Utaki stress kabisa.
No negative energy. Now nimelia ya kutosha hiyo mwaka.
Are you serious?
Sai back to back happiness.
Ai jameni.
Anything that is not bringing happiness in my table, it must go.
We?
So venye nimekuja huku
Eh.
Amazing.
nasifiwa.
Hey.
Nimesikia utamu. Na nimeokoka.
Hapana, hapana, hapana.
I'm born again.
Justina, hiyo ni gospel gani hiyo?
Hiyo ni kuokoka vizuri.
Ndugu yangu.
Ya kutwerk. Ni gospel gani?
Wewe umeona nikitwerk? Guy, nilikuwa namchezea Yesu. Yesu anasema kwa kila kiungo, every part must praise the Lord.
Ah.
Exactly.
Sasa every part, is it sikio?
Eh.
Is it mapua?
Okay.
Every part.
Unajua Zully, mimi nakuuliza, kwani wewe mwana gani wewe?
Eh. Ah?
Eh?
Manake yuko mwili mzima. Alikuwa anasifia na mikono, macho. Wewe mwana wapi wewe Zully?
Wajua Justina, kabla kuingia nimemwambia Nyosh Gadhu, anaitwa Nyosh Gadhu.
Huyu ndio Nyosh Gadhu.
Eh.
Nyosh unakaa mzuri. Kai.
Asante.
So nikamwambia lakini yeye ni
Hata pia mimi.
Nyosh, wewe ndio Nyosh.
Nyosh. Eh.
Okay.
Nikamwambia Nyosh, yeye ni Nyosh. Lakini Justina ni Justina Nyash.
Huyu ni Nyosh, Nyosh na mimi ni
Eh. Nyash.
si Nyashinski. We nadhani umeona ni Nyashinski ndo ameingia hapa.
Hey.
Ah, no, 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 no. Kwenye social media, by the way.
Justina, mambo vipi lakini?
Mi niko mzima, namshukuru Mungu, energy on top.
Ehe. Ehe.
I'm just finishing the year on top.
Ehe. I say
The vibe is so much.
Amazing.
I'm so happy.
mazee.
Mimi naitwa bibi wa bilionea pale nje.
Ehe.
Eh.
Yaani mimi nilienda kwa street nikasema mimi nataka bilionea na nikapata bilionea wa 25 years.
Eh. Are you serious? Eh?
Kazi, mambo mseto.
Wow.
Kwa hivyo si story.
Sio story.
Yeah.
Ah.
Huko unajua ni ukweli. Nakwambia na mpaka nimeimba nikamficha kwa wimbo, nikamtumia kama vixen.
Na ni bilionea.
Yeah.
Bilionea nikamtumia kama vixen, hebu imagine.
Ah.
Yes.
Actually, the song is trending at number 8 on YouTube.
Wow.
Yes, na ilikuwa ina trend.
Yeah, it's really doing good.
By the way, nilikuwa nimepita Mbien, nikapita Mbahati, nikapita Nyashinski, Diamond, nikawapita, nilikuwa hapo juu yao. Ni ile tu wamenisukuma chini.
Yeah, it's an amazing song. Alafu
Yeah.
Eh.
napenda vile iko na coastal vibe ndani yake, iko na
Taarab.
Ah.
taarab.
Taarab.
Alafu wajua Justina naye mashallah mashallah. Kwa hivyo imeendana yani.
Eh. Imeendana. Huyu akivadera ni dera.
Imeendana na taarab. Ah, Kivadera.
Ndugu yangu,
Sio kanzu.
Eh.
nikwambie, watu wengi wamekuwa wakiniongeza pale kwa online, wananigombanisha, wanasema we ni mzee, umefika menopause, huwezi pata mtu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nataka kuambia watu wa Radio Maisha, wale ambao wananifuatilia, kwamba mimi ni mwanamke mdogo, mimi niko 24 years, I'm fertile, ile tu mayai ipo, shamba ndio iko imelimwa, yani fertilizer ndio haikuwa.
That is yeah. Wow. Oh wow. Hey.
So sasa wache kuniita mzee, I'm not in menopause.
Yeah.
I'm very young.
Hey.
Kwanza wangekuwa hapa waone venye naongea.
Hey, hey.
Eh.
Waone.
Hey.
Yeah. Tena wengine walikuwa wanasema najilazimisha kwa Ringtone.
Yes.
Mi sikuwa najilazimisha.
Mm.
Behind the scene tulikuwa together
Yes.
Oh, mlikuwa mna date?
kwa social media. Ringtone alikuwa ananipenda.
Ah.
Are you serious?
In public anasema mimi ni mumama.
Alikuja hapa akakukataa. Ringtone ashai kuja hapa akasema hapana.
Ringtone alikuwa ananiita, imagine, kwa social media mumama. Imagine mumama mpaka analia mumama. And then anasema huyo mumama hata simjui. Lakini behind the scene I know him. We know each other very well.
Very well. Very well.
Yeah, very well.
You know, knowing each other very well.
Shamba tu ndio hakulima. Shamba ndio hakulima.
Oh.
Oh, okay.
Lakini juzi ulikuwa unasema bilionea analima shamba mpaka unasikia raha.
Wa 25 years. Damu iko chonjo. Wanasema ya kwamba
Hii show itafanyika kweli?
Kwa unajua ni watu wengi wakasema online, tafuta mtu wa 70 years ndio ako na billions. Let me ask you, nikimtafuta si atakufia juu jameni?
Yeah, lakini ni ukweli. 25 years billions alitoa wapi? 25 years billions alitoa wapi?
Lakini bilionea wa 25 wako wengi, walislide kwa DM wengi. Ni mimi nilichague, nilichagua mpaka nikabakisha watano, nikawafanyisha madate, manini, nikaenda kuangalia mostly asset, nilikuwa naangalia asset zao. Nikaona mmoja ndo ameweza, ameweza. Tena mwili uko sawa, it's in like you have to look on the looks also.
Lakini sasa Justina, was it about the billions au ni kupendana? Unajua wanasema if you want, ngoja Justina, wanasema if you want a man with a car, you will get him where you park yours.
Wacha nikwambie ndugu yangu.
Are you a billionaire yourself? Ndio utafute billionaire.
Yeah. Mimi siko bilionea, mostly hii mwaka kimeniramba. So huwezi rambwa na ukaenda kwa mtu amerambwa.
Lakini uliamka, ulianguka ndio, lakini ukaamka na maisha ikaendelea.
So mi naendelea vizuri. Watu ambao wananisikiliza, bank imenona since nipate billionaire.
Naam. Guy.
Oh my God. Kumbe kukuwa na billionaire it's not hard. It's not bad.
Oh, it's not bad.
Sasa nimeletwa na chopa.
Umeletwa na chopa sahi?
Nimeletwa na chopa.
Wow.
Mombasa Road hapa kwa Standard.
Yeah.
Nimeletwa na chopa.
Are you serious?
Again nalindwa. Sasa nimelindwa mpaka hapa nje, ukiangalia watu wana masuti, miwani ya black.
Kuna bodyguard. Yeah.
You look so happy.
I'm so happy because kila kitu nafanyiwa. Nilikuwa nimezoea kulipa bills, sasa nimepata billionaire.
Unajua
Okay.
speak.
Lakini kuna ma ex bado hawajaniachilia kama bilimia.
Ah, wait, wait, wait.
Ulisema Billy anakupigiaga. Ni rafiki yangu sana by the way
Imagine
Billy ni best
Billy.
Billy
It's a true story.
yangu by the way.
anapiga simu mpaka usiku saa 8 ya usiku.
Billy anakutaka.
Ananipigia, anasema unajua wewe ni ex wangu. Unajua kuna button najua nikinguza hivi unanirudia tu. Nikashindwa.
Billy alisoma katiba.
Jameni, hata kama kulikuwa na button 10 years nikiwa na dry spell hakukumbuka hiyo button.
Justina. Just ngoja.
Wait,
Billy alisoma katiba.
Sijaimpa shamba yangu. Shamba yangu hajalima.
Wait, tuachane na Billy bana.
Kwa nini?
Tuachane na Billy. Huyu Billy ni rafiki yangu sana by the way.
Siwezi mruhusu shamba alime kwa sababu nikimwangalia ni mfupi, mnono.
Hata mimi rafiki yangu. Okay.
We Billy ni best yangu.
Tuachane na hiyo story.
Tuko the
Tuachane na Billy.
Tuachane na hiyo story.
same.
Ndio.
Yeye ni mnono mfupi, mi mnono mfupi.
Tuachane.
Sasa tutaenda aje?
Okay, sawa.
Tuachane na hiyo story.
Tuachane na Billy.
Watu walikuwa na ulikuwa unasema by the way kwenye social media, Justina, ya kwamba ilibidi umeenda ukaongeza hii nyash for 3 million.
Billy ni rafiki yetu sana by the way.
Nyashiski. Nilienda kuongeza mzigo mzito. Unajua nilikuwa natafuta shape nipate mme.
Kwa nini jameni?
Juu watu wengi wanasemanga, hey, you need a good shape. Mi nikatolewa mafuta tumbo, mgongo, yakawekwa mahali moja, yakakolektiwa in one place. Wacha mzigo uwe mbonge la mzigo, mi niende road show 1 2 1 2, mzigo inaanza kudrop manze. Mzigo wakati ilianza kudrop side moja, mi nikasema mi kaa nani? Nikarudia huyo daktari nikamwambia hii kitu ni aje? Akaniambia hii kitu ni man made.
Ngoja, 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 ngoja Justina.
Lazima ujue.
Hii ni story ya kweli unatuambia?
Ulikuwa unafikiri ni ajabu.
Niliona by the way.
Hey, guy.
Lakini Ringtone alisema ni go.
Unajua kitu yoyote man made lazima ifanywe button beating.
Ai.
Oh.
Unaipeleka kama gari inafanya
Haikuwa vimatress vile vilikuwa inasemekana. Watu walikuwa wamesema umeweka vimatress.
Watu wananioneanga tu wivu. Walikuwa wanaionea wivu. Though nilienda tu ikatolewa kwa sababu sikuwa nataka 2023 nikuje na mzigo mzito. Na ni kwa sababu nilikuwa nataka mwaka ukuwe wa expansion, mwaka wa kupanuliwa mipaka na Mungu, yani wa kupata pesa zaidi, magari zaidi. Lakini kuna mahali tu katikati ya mwaka nilipanuliwa kilio, lakini nashukuru Mungu nimeovercome in Christ.
What was that by the way? Maybe sikuelewa. What was that? What happened?
Mtoto wangu alikuwa mgonjwa sana.
Oh no, pole, pole.
Mtoto wangu alikuwa amengojeka for long, and then also ex pia alikuwa anasumbua, ni kustress, kuni threaten.
Aha. Oh.
Yeah, pole sana, pole sana about that.
Threatened. Pole sana. Lakini yuko poa sasa mtoto alipona?
Mtoto ako vizuri,
Yeah.
Wow.
mtoto ako vizuri.
Saizi hata ako kwa video yangu ya Wako Wapi.
Yes.
Ah.
Ukiangalia wimbo wangu wa Wako Wapi, unamwona pale amevaa suti ya blue.
Nimemuona, eh. Yeah. Yeah.
Oh.
Hata ni mnono mpaka trouser ya suti haezi vaa.
Ah, amazing.
Hata Mungu amekuwa mwema, kamepona.
Amen. Amen.
An amazing kid, actually.
Alafu sina stress anymore. I'm not depression.
Aha. Ah.
People were telling me, "Oh, mama mwenda wazimu." Mi si mwenda wazimu.
Eh.
Kama mtu anakustress lazima useme, kwa sababu nimestressiwa behind the scene 10
Yeah.
Naam.
years.
10 years.
Sijaisema. Yes, 10 years.
Yeah. Speaking about that, by the way, Justina, actually, people on social media wanasikizaga interview zako, they listen to you na wanasema, "I think Justina is either mentally disturbed ama akona depression."
Mimi ni entertainer.
Ni nini ba? Hebu wajibu, wajibu.
Mi ni entertainer.
Yeah.
I entertain them. Whatever I do, I entertain them. Kuna serious things like when I was crying because my kid was sick, I was serious. But other things like kuongeza mzigo, hiyo ni entertainment. Na nimewapea entertainment iko na creativity ya juu sana. Sijui kama Kenya kuna mtu mcreative mwenye ameshai create kitu kaa hiyo.
Yeah.
Nilienda na mabango nikawaambia bilionea namtafuta.
Aha.
Wameshaifikiria hiyo, wao wameshaienda kwa kujianika.
Ehe.
Hawajai. Sasa hiyo si kuwa kichwa imeruka, hiyo ni kuwa createa content.
Yeah.
Aha.
Hiyo ni content safi sana. Mimi kwangu hiyo ni content mazee, naangalia nacheka, nashindwa huyu mama ako na shida gani?
Okay.
Unaelewa? So it's a content, it's a vibe.
This is a controversial question, Justina.
Okay.
You have so much energy. Do you smoke or do you drink something?
I don't take that one you're saying. Kuna anasema, do I smoke?
Do you, by the way?
Really? I don't smoke anything.
Hii energy yote unatoa wapi, by the way?
Ngwai. Ngwai ama nini?
Eh, ngwai, hiyo hiyo.
I don't do ngwai.
Hey.
I can't do ngwai because I'm born again.
Hey.
Christ is Lord.
Wow.
What energizes me mostly is Christ. One thing with me, I pray very much in the morning. If you hear my voice now, you can see.
Ehe.
Umekuwa horse.
Nimetoka kwa riba hande lebo shanda labo saya.
Naam. Eh.
Today as I go to Gathu's show, God, I pray that you're gonna be ahead of me.
Amen.
Riba shende lebo zaya.
Amen.
And today in the morning, I can testify that I prayed for Kenyans.
Wow.
So you're born again.
I'm born again every day.
Which gospel are you doing? Because
Praise God. I'm born again from childhood.
which gospel is this you're doing, Justina?
Like which one? Where am I missing the point?
The one we are seeing. Controversy, controversy, left, right, and center.
It's not controversy. I'm entertaining people.
Eh.
Okay.
Every day is not Sunday. So Monday lazima niwapatie kitu ya kufurahi.
Okay.
Na pia kuna kitu inaitwa TikTok. TikTok si mama ya mtu.
Yes. Eh.
Ukitaka kuamsha TikTok, TikTok nayo haikuheshimu ati kwa sababu wewe ni selebu mkubwa.
Eh. Naam.
Kuna pia maselebu wa huko. So lazima upambane, uangalie which content can you place people to watch.
Aha. Yes.
Hata hapa kwa redio najua mna kinyang'anyiro.
Eh.
Unaweza taka sana ukuwe sober 24 hours.
Yes.
Sober yani ile, "Hey, my name is Gathu and you know
Yeah.
Yeah.
today is on morning.
Eh.
Asubuhi ya leo nataka niwaombee."
Eh. Eh.
Ukikuja kuombea hapa watu hawatasikiza kila siku.
Kabisa.
Lazima wachangamshe, uambie mnapoenda kazini Mungu awalinde na ninawaombea hii na hii na hii, unaelewa?
Very true. Very true.
Na mziki hapa kule, unaona?
Okay.
Na unawaekea mpaka ani unapowaekea ya Justina pia.
Safi, safi. Yeah, okay. So just Justina, hebu nikuulize pale unapopost video zako pale kwenye social media, kuna wale ambao wanakupa sifa, kuna wale ambao wanakuencourage na kuna wale ambao kidogo pia wana hate.
Yes. Wananirarua moyo.
So how do you deal with that katika maisha yako ya entertainment sasa hivi?
Yes. Me, I don't care. I don't care people who speak bad about me.
Ehe.
One thing is because mimi nikienda kwa mtaa pale niinue kibango, nilikuwa na decision nimemake.
Naam. Okay.
Ni mimi nilienda, si wao.
Hakujali kabisa.
So wakati wanaongea wana right ya ku criticize kwa sababu si wao wako kwa nje na they don't know why I'm there.
Okay. Okay.
So everybody ako na hustle yake.
Ehe.
Kama ni biashara yangu naipigia debe, lazima niipigie debe.
Ehe. Ehe.
Sasa hiyo nakuanga napigia biashara yangu debe.
Debe.
Mziki wangu huwezi lala. Sasa nitalala ni kule nini? Kama najua kuinua hiyo mabango itaamsha my social media. Why will I sleep with no food while I can inua hiyo mabango na mtu anipea advertisement?
Ehe. Aha.
Mwingine aone naweza inua kibango ya advertisement na niinue. Leave alone that I'm so talkative. Why will I stay in the house dying in depression while I can bring the noise to you guys?
Ehe. Ehe.
Yeah, si heri niwaletee story yote hapa nje.
So unasema ulipitia depression, ulipita mambo magumu sana, ulienda kuona mtu ama wewe ndio ulifanya uamuzi wako ku live right?
Yeah.
No, by the way, mwenye alitoa hii depression ni pastor wa Catholic, father wa Catholic.
Ehe. Wewe uliamua kabisa. Ehe.
Okay.
Yeah.
In fact, that was amazing.
Ulienda kuconfess.
That father, no really.
Uh-huh.
Mimi ni wa Redeemed Gospel Church.
Okay.
All right.
I am under Rev Lucy Natasha.
Ehe.
Yes, yes.
She's very good and loving, and also our church is very nice.
Yes. Mm-hmm.
But now, when you are in depression, I didn't know I was depressed that time until that pastor called me, akaniambia mimi ni mchungaji
Mm-hmm.
Aha.
wa makutano ya Mwea na mimi ni father wa Catholic.
Okay.
Mm-hmm.
Okay.
Na akaniambia sitaki kukuombea, nataka kukuambia you are depressed.
Okay.
Na akaniambia ungekosa kuongea ungepasuka mishipa,
What?
Yeah.
ungekuwa mad.
Yeah.
Na akanieleza tu kumbe unaweza paralyze kwa sababu ya anxiety na uchungu na kukasirika.
Mm. Very true. Uh-huh.
Akaniambia nijawe na upendo wa Yesu.
Okay.
Mm-hmm.
Na akaniambia, you know, sometimes you don't need prayers. You need somebody who can talk to you the truth.
Mm. Mm-hmm.
And somebody who can talk to you in a way that you can understand yourself.
Yes, yes.
Jesus spoke with this woman who was a malaya in Bible. You know, the woman who was mwanamke Msamaria.
Mm. Yule mwenye alia.
Akamwambia uko na wanaume sita na sasa unatafuta wa saba.
Naam.
And this woman, she has never seen somebody who can know a secret like that.
Yes.
And that is how she allowed herself to listen to Jesus more.
Ehe.
And that is how she was transformed.
Okay.
Akapata maji ya uzima, maji ambayo hayakauki, akaacha na kiu ya wanaume.
Okay.
What this pastor did to me, he made me understand my situation. Nobody could tell me I was depressed. And also Betty Mbayo, the artist, she called me.
Mm.
She was very nice. She told me, you need a therapist. You need to calm down. And she was very nice to me. She was sober talking to me.
Okay.
I was prayed by Mwende Macharia.
Mm-hmm.
Wow.
Mwende Macharia prayed for me.
Wow.
I was crying like a small
Wow.
Amen.
baby.
Wow.
Amen. Amen.
Wow.
Mwende prayed for me. It was like a therapy.
Amazing, Mwende.
Amazing.
I didn't know Mwende, she's like a mother to me.
Yeah. Yeah.
Because when Mwende called me, I started crying.
Uh-huh.
It's like
Mm.
Wow.
Queen.
nikaa nimesha open up.
Uh-huh.
Sasa nikaanza
Ai, Mwende.
That's amazing.
kupona.
That's amazing.
And then nilikuwa na hasira mingi. Imagine Mwende, she didn't talk to me. She just prayed for me.
Mm. Amen.
And I thank God because of media personalities.
Yes.
Wow.
Yeah.
Wow.
They prayed for me.
Yeah.
And I can just say, when you see somebody in depression, wacha kuachilia mtu ati juu umemuona akiwa hivyo,
Yeah.
Msaidie.
muongeleshe tu, hata kama utampa.
It is well.
What?
It is well.
Mi naweza sema ya kwamba that pastor of Catholic did
Eh.
Yeah.
not give me money, but he gave me, he helped me to know what is wrong with me.
Yeah. Yeah. It is well, Justina.
Na ulifika pale ambapo ulikuwa suicidal.
And sijaona therapist.
Ulikuwa suicidal.
Yeah, I was feeling like killing myself. Even that time I was in live in TikTok.
Wow.
I was feeling like killing myself immediately.
Wow.
I was feeling tired. I was so tired of living.
Okay.
I was so tired of that kutishiwa maisha. Mtoto ndo huyu ni mgonjwa. This guy does not even help the baby. And a lot of stuff.
Have you moved on right now?
I've moved on.
I see. Now you're getting emotional, Justina. Have we moved on now?
I moved on so many years ago, 10 years ago.
Yeah. Yeah.
Now, it keeps coming.
Yeah. Oh, sorry
Yeah.
So, as in like, Mimi, I need that freedom that my kid can go to school, can go swimming, can go anywhere.
for that. Mm. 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 Uh-huh.
Being married in a political family, it was the worst mistake I did.
Yeah.
Because as in like, watu feel ni kama mbinguni umeolewa.
Mm.
Pia mashabiki unajua, wao wameona ule politician.
Eh.
So if you speak about a politician in Kenya, it's like a very bad thing.
Yeah.
Yes, yes, very true.
And if somebody have messed to you and is related to the politician, it's like you're not supposed to speak about it.
It becomes bad. Yes.
And it's so annoying that these people don't even help their child.
Sorry about that, Justina. Yeah.
Even medical, even school. I'm not even in need of it.
Mm.
God gave me peace of mind.
Amen.
And I thank God because I'm enjoying peace.
Amen. Yes.
Kwa kufunga by the way, what do you have to tell huyu ambaye anakusikia, huyu ambaye alikuwa anakufikiria vingine lakini sasa anaona a new Justina? Hebu zungumza naye in 1 minute, ungependa kumwambia nini by the way?
Yes. Naweza kuambia ya kwamba endeleeni kunisupport, kunishika mkono.
Naam. Aha.
Mimi ni mama ambaye niko sober kabisa na niko tu kazini.
Yes.
Naomba mniitie events zenu za wedding, mniite tu kazi.
Yeah.
Mi niko sober, I'm a very good woman.
Na energy 100%.
Energy 100%.
Yeah.
Na pia pale kwa YouTube tuko na wimbo ambao ni wa harusi na umeandikwa Wako Wapi.
Naam.
Pia huo wimbo uko katika streaming platform. Mtu anaweza stream na nitashukuru sana. Support me by watching and also sharing to people. Please, Radio Maisha hapa ni nyumbani, na ninaomba mashabiki wa Radio Maisha munishike mkono na mshare huu wimbo, na pia muutumie kwa doa zenu, lakini pia msiutumie kama siko, muniite tu kwa kazi.
Kabisa.
Nitashukuru sana mkiniita na nitafurahi sana.
Okay.
Unafanya MC pia, Justina, eh?
Nafanya MC.
Okay, so utapata MC na msanii kwa pamoja.
Mimi nafanya MC.
Wow.
Pia nakuanga na vyombo. Mtu
Ah, na pia ako
Wow.
akihitaji
Hey,
na vyombo, you see?
vyombo, nakuwa na PA system.
you're a businesswoman, Justina.
So anakupataje?
I used to do event organization.
Oh, okay.
There is a time hapo nikiwa msanii niliona hairudishi wakati watu walielekea YouTube.
Aha. Nam, nam.
Nikaanza kufanya event organization. So I can organize someone's event
Aha.
Yeah.
Amazing.
very well, nikuletee kila kitu.
Wow.
Okay.
Amazing, amazing.
Lakini
Wanakupataje, Justina? On social media.
nikiwapatia namba watanisumbua sana.
Usiwapatie, hawatakusumbua kwa social media.
Naomba tu muende pale kwa Facebook na naitwa Justina Syokau. Facebook yangu ni hiyo yenye iko na 500,000 people. Hiyo ndo yangu. Kuna zingine za bandia zile mnaona watu wameandika Illuminati.
Yeah, hizo zipo.
Mi siko kwa Illuminati. Mimi hata hizo millions za Illuminati sina. So tafadhali tafadhali usifollow account ambao unapata namba. Kuna mtu wa US aliskamiwa. And then a Europe guy was scammed by those people.
Wow.
So don't follow the numbers that you see on mtandao.
Wow.
Tafadhali follow my account yenye inaitwa Justina Syokau, yenye iko na 500,000 people kwenda juu. Hiyo ndio yangu. Na naomba pale kwa TikTok naitwa Justina Syokau, follow me. Pia fanya challenge ya TikTok ya huu wimbo, na ninaomba tu watu wa Radio Maisha mfanye TikTok challenges.
Yeah.
Na nitashukuru sana kwa support yenu. Huu wimbo ni mzuri na ninaomba ukubariki.
Asante sana. Sana tu. I love it actually. I love the song.
Fanya pia challenge na mume wako na boyfriend yako, girlfriend yako. Pia unaweza fanya peke yako. Wale wandera wa Mombasani, vaeni ndera tuingie tuangushe mauno.
Yeah.
Hata mimi naona nitavaa ndera leo niangushe mauno.
Hauna dera, Justina?
Nina dera kwa bag pale nje.
Oh.
Leo mkiniona town naangusha mauno pale kwa archives.
Ah.
Msiseme mama kaenda kichaa, natafuta tu.
Ah, okay.
Mkweli.
Safi, safi.
Natafuta tu.
Safi sana, Justina.
Safi. God bless you, Justina, nazidi kukubariki sana.
Asante sana.
Na karibu tena hapa Radio Zaidi ya Radio, Radio Maisha.
Thank you.
It was nice seeing you. It was nice knowing you, by the way.
Uko smart sana. Hiyo macho yako yanahitaji specs zenye zimewekwa.
Asante. Wewe!
Kwa hiyo macho, mimi nikikuja hapa sitaki kuchanganyikiwa tena na wewe.
Yeah.
Unanichanganya. Ndugu yangu Gadhu, unanichanganya.
Asante, amazing.
Ai.
Asante Gadhu, na uendelee kunichezea wimbo wa Wako Wapi.
All right.
Asante, tafanya hivyo, tafanya hivyo.
Amen, amen.
Amen, amen.
Nimefurahi sana.
Asante sana, karibu sana.
Karibu sana, Justina.
Ungekuwa muda ningewaombea.
Lakini muda zidi kutuombea tu.
Lakini tuombe, zidi kutuombea, zidi kutuombea, zidi kutuombea.
Nitawaombea baadaye tu.
Asante sana, Justina.
Safi.